Tuangalie tukio la Marekani kupoteza wanajeshi wake wengi kwa wakati mmoja. Mnamo tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2005 usiku, makomando wanne vijana kutoka jeshi la Marekani walishushwa katika kilele kimojawapo milima ya Hindu Kush kilichojulikana kama Mountain Tiger na helikopta ya kisasa aina ya MH47 Chinook. Operesheni hii ilijulikana kama vita dhidi ya Abbas Ghal, kundi la Taliban lililokuwa likiongozwa na Ahmad Shah. Ahmad Shah, mtu huyu alikuwa akiishi mashariki mwa milima ya Hindu Kush, Afghanistan, karibia kabisa na mpaka wa Pakistan, ambaye ilisemekana alikuwa ni mmoja wa makamanda wa Osama bin Laden. Ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2005 ambayo kitengo cha kijeshi cha Marekani maarufu kama US Navy kitaikumbuka daima siku hiyo kwa kupotelewa na wanajeshi wake mashujaa wake 19 kwa siku moja. Majeshi ya Marekani yalikuwepo nchini Afghanistan wakiendelea na harakati zake za kumsama Osama bin Laden, mtu ambaye aliaminika kuwa ndiye aliongoza mashambulizi ya Septemba 11, lakini pia kuna jambo ambalo lilijitokeza na majeshi ya Marekani yakaamua kulikabili. Nalo lilikuwa kitengo cha magaidi kuamua kuvuruga harakati za uchaguzi uliokuwa ukitarajiwa nchini humo. Na pia magaidi walikuwa wamepanga kuangamiza wote viongozi watakaochaguliwa kwa kadri inavyowezekana. Tom Wood, afisa wa jeshi ambaye alihusika na eneo aliloishi gaidi Ahmad Shah, alijadiliana na afisa mwenzake aliyejulikana kwa jina la Eric Christensen ambaye alikuwa akisimamia kitengo maalum cha operesheni za kivita zilizohusisha wanajeshi maalum ambao ni makomando, na wakakubaliana kutuma kikosi maalum kwa ajili ya kumuua au kumteka Ahmad Shah. Kwa kuanza, walituma kikosi kwa ajili ya kupeleleza na kujua eneo sahihi alipoishi Ahmad Shah, na hatua ya pili walituma kikosi cha pili kwa ajili ya kumteka au kumuua Ahmad Shah. Tom Wood alipendekeza kuwa timu iende kwa mguu mpaka eneo husika badala ya kutumia chopa kuwapeleka na kuwashusha, kwani chopa ingeleta makelele na kuwastua wa Taliban. Eric Christensen alipinga ushauri huu na kupendekeza watumie chopa. Wakatuma chopa ya kwanza ambayo ilishusha midoli mfano wa makomando katika maeneo mengi ili kuwapoteza maboya wa Taliban. Baadaye zikafuata chopa mbili na kwa haraka makomando wanne wakashushwa. Zile chopa zilielekea huku na kule ili kuwavuruga magaidi wasijue kinachoendelea. Hata hivyo, mbinu walioitumia ilihalalisha tu kushindwa kwao, na hata Marcus Luttrell, komando pekee aliyesalimika, anakiri wazi kuwa alihisi harufu ya kifo na kushindwa tangia mwanzo mwa operesheni hiyo. Chopa iliwashusha katika kilele cha mlima, eneo lililokuwa tambarare, yani hakukuwa na vichaka wala milima kwa kiasi kikubwa, hivyo kukosekana hata sehemu ya kujificha. Eneo pia lilizungukwa na mapango na mabonde yenye mawe, na iliaminika kuwa chini ya mlima ndipo alipoishi Ahmed Shah. Wakiwa juu ya mlima wenye urefu wa futi 10,000 kutoka usawa wa bahari, timu hii ilikabiliwa na changamoto kadhaa. Eneo lilikuwa ni timba na walishushwa usiku wa mbalamwezi kiasi kwamba vivuli vyao vilikuwa vikionekana dhahiri. Pia manyunyu ya mvua yalikuwepo, na ikumbukwe kuwa mazingira haya ndiyo makao ya Taliban. Uwepo wa majabali na maporomoko ulisababisha kukosekana kwa mawasiliano kati yao na wenzao. Mtambo wa redio aina ya 20 watt PRC 117 ndo pekee ambao ungeweza kuhimili changamoto hii, lakini hakuweza kuwa nao sababu ya uzito wa ukubwa wake. Badala yake walikuwa na PRC 148 MBITR ndogo zaidi, lakini yenye laini ya kuwezesha mawasiliano ya satellite. Kamanda Eric Christensen aliamua kutuma watu wanne kutokana na mazingira ya eneo, na pia kutokana na research waliokuwa wamefanya ilionyesha kuwa Ahmadi alikuwa na kikosi kidogo tu cha magaidi. Hivyo makomando wanne walitumwa, wawili wenye utaalamu wa kutumia bunduki za shabaha snipers. Hawa walikuwa ni Marcus Luttrell, mlenga shabaha na daktari wa timu, Matthew G. Axelon. Wengine ni Michael P. Murphy, kiongozi wa msafara, na Danny Dietz, kiongozi wa mawasiliano. Baada ya kushushwa, walianza kutafuta sehemu nzuri ili waweze kuwaona magaidi wa Taliban kwa urahisi zaidi na position nzuri ya kuwakabili. Asubuhi ya tarehe 28 ilifika na ikapita.
Mnamo muda wa mchana, Luttrell alisikia vishindo vya miguu. Kumbe walikuwa ni wachungaji wa mbuzi wapatao watatu, watu wazima wawili na kijana mdogo mmoja. Walikuwa hawana silaha zaidi ya shoka za kukatia kuni. Walisisitiza kuwa wao sio wa Taliban. Waliwakamata na wakaanza kujadiliana wawafanye nini, wawaue au wawaachie. Walijua kabisa kuwa mara nyingi magaidi hutumia wachungaji kama chambo cha kujua walipo wanajeshi wa Marekani. Hata hivyo, sio mara zote huwa hivyo. Wengine huwa ni watu wema, hivyo kwa asilimia kubwa kuachia ilikuwa ni tiketi ya kifo kwao. Na kuwaua watu ambao huna uhakika kama ni adui ni kosa kwa Umoja wa Mataifa, kitengo cha haki za binadamu. Walijaribu kuwasiliana na makao makuu namna ya kufanya, lakini kulikuwa na bad network connection. Hakukuwa na mawasiliano mazuri. Chombo cha mawasiliano ulichokuwa nacho hakikuwa na uwezo wa kuhimili geographical barrier ya eneo hilo. Hii ilimaanisha kuwa walikuwa eneo ambalo hawawezi kupata mtandao. Mwisho wakaamua kama kujitoa muhanga kwa kuwaachia hao wachungaji waende zao. Waliamua kuondoka hilo eneo, lakini kabla hawajafanya hivyo walisikia vishindo vya watu kutoka pande tatu. Walijaribu kufanya mawasiliano, lakini mtandao ulikuwa chini. Waliamua kufa kiume, wakiwa wamewekwa mtu kati na wanamgambo wapatao 30 wenye bunduki aina za AK-47 na makombora aina ya RPG. Waliamua kupambana huku dalili za kushindwa zikiwa dhahiri kutokana na mbinu za Ahmad Shah. Mufi, kiongozi wa timu, aliona sehemu sahihi ya kusalimika ni kushuka kwenye maporomoko kule chini, akiamini kuwa wanaweza kupata sehemu ya kujificha kwenye majabali na mapango. Hivyo waliamua kushuka chini bondeni. Katika harakati za kupambana, Dietz alipigwa risasi mkononi na mgongoni na kuvunjika kidole. Luttrell alivunjika nyonga sababu ya kujipigiza kwenye mawe, na pia alikuwa amepigwa risasi moja kwenye paja na akapoteza vifaa vya kitabibu, hivyo iliwalazimu kupigana bila msaada wa kitabibu. Axelson alikuwa amepigwa risasi mbili mgongoni na kifuani. Sheria za jeshi la Marekani ni kosa la jinai kumwacha majeruhi mwenzako kwenye uwanja wa vita. Ni heri kufa naye. Hivyo Luttrell aliamua jukumu la kumburuza Dietz, huku Dietz akiendelea kufyatua risasi ili kupunguza nguvu za maadui na kuwaokoa wenzake. Dietz alipigwa risasi mbili, moja kifuani na nyingine kichwani. Dietz, kijana wa miaka 25, alikufa mikononi mwa Luttrell. Mpaka muda huu walibaki askari watatu waliokuwa wameumia sana. Walifika sehemu ambayo ndo pekee salama kwao, kwani mbele yao hakukuwa na sehemu nyingine ya kujificha. Akiwa chini ya jabali, Murphy alijaribu kufanya mawasiliano ya satellite, lakini kukawa na bad network. Murphy aliamua kupanda juu ya jiwe katika harakati za kutafuta msaada. Huu ulikuwa ni uamuzi wa kujitoa muhanga, kwani juu ya jiwe angeonekana dhahiri mbele ya maadui. Alipigwa risasi kifuani, lakini akafanikiwa kufanya mawasiliano na headquarters na kuambia, vijana wangu wanakufa hapa, tunahitaji msaada. Alipigwa risasi nyingine mgongoni. Alifanikiwa kuchukua silaha yake na kufyatua risasi kadhaa. Aliita, Luttrell nisaidie, kabla ya sauti yake kutulia kimya kabisa. Kama matokeo ya mawasiliano aliyoyafanya Murphy, chopa aina ya MH47 Chinook ilifika eneo la vita. Kamanda Eric Christensen na wengine 15 waliokuwepo ndani ya chopa, wakijua kabisa kuapproach hot battle area is very dangerous, waliamua tu kushuka katikati ya uwanja wa vita huku wakipiga risasi ili kuwafanya wanamgambo labda wasogee kidogo. Jambo hili walilifanya kutokana na hali ya wenzao waliokuwa wakihitaji msaada wa haraka zaidi. Bila kuchelewa, Taliban waliachia kombora la RPG lililotungua ile chopa. Askari wote 16 pamoja na kamanda Eric Christensen waliangamia. Luttrell alishikilia mkono wa Axelson. Axelson alimwambia kuwa naamini Luttrell utaokoka, na endapo itakuwa hivyo mwambie mke wangu Cindy nampenda sana. Lakini kabla hajamalizia kauli hii, wote wawili walipigwa kombora la RPG lililowatenganisha wote wawili. Luttrell hakumwona Axelson tena. Axelson alikuwa na bastola na magazine tatu. Mwili wake ulipatikana siku 7 baadaye. Magazine moja tu ndiyo ilikuwa imebaki bila kutumika.
Hivyo kuna uwezekano mkubwa aliendelea kupambana kabla hajafa. Luttrell alifanikiwa kuondoka kwenye uwanja wa vita, akajivuta umbali wa kilomita 11 pembeni ya milima hadi alipokotwa na Wasamaria wema waliomtunza hadi tarehe 2 mwezi wa 7 walipotoa taarifa kwa kambi ya Kimarekani iliyokuwa karibu, ambayo ilituma kikosi na kumwokoa. Muda wote huu Taliban walikuwa wakija mara kwa mara pale kijijini wamsalamishe Luttrell. Hata hivyo hawakufanikiwa. Baada ya kuokolewa kwa Luttrell, familia iliyomwokota ilihamishiwa California, Marekani kutokana na vitisho vya Taliban. Tangu vita ya pili ya dunia, Marekani ilikuwa haijapoteza wanajeshi wengi kiasi hicho ndani ya siku moja, tena katika uwanja wa vita. Ni kitendo cha operesheni maalum cha Navy kilikuwa hakijawahi kupoteza askari wengi tangu kuanzishwa kwake. Murphy alitunikiwa tuzo ya juu ya heshima kwa kitendo chake cha kujitoa muhanga ili kuokoa wenzake. Dietz, Luttrell, Axelson walitunikiwa tuzo kwa ushujaa wao. Na kila tarehe 28 mwezi wa 5 kila mwaka jeshi la Marekani hufanya maadhimisho ya kumbukumbu Operation Wing Memorial Day. Luttrell ndiyo mhanga pekee aliyeokoka na alifanyiwa operation 15 kutokana na majeraha mbalimbali aliyoyapata. Mwaka 2010 alistaafu masuala ya jeshi na akafunga ndoa. Kwa sasa ana watoto wawili. Mwaka 2007 aliandika kitabu cha Lone Survivor ambacho kilitumika kutengeneza filamu ya Lone Survivor mwaka 2013. Katika filamu ya Lone Survivor kuna matukio yameongezwa ambayo hayakutokea. Mfano, mashambulizi yaliyofanywa na jeshi la Marekani ili kumwokoa Luttrell hayakuwa real. Luttrell alihifadhiwa tu na familia ya Gulab kwa muda wa siku 3 hadi baadaye alipochukuliwa. Taliban waliwaua baadhi ya familia wa Gulab na kuchoma gari lake kama harakati ya kushinikiza wamtoe Luttrell, ila wenyewe wakakataa kumtoa. Kwenye filamu pia inaonyesha kuwa Dietz alizungukwa na wanamgambo kabla ya kufa, lakini kiuhalisia Dietz alikuwa ameshakufa tena mikononi mwa Luttrell. Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti na kushukuru sana kwa kunichagua. Lakini leo nina maombi machache tu kwako. Cha kwanza, kama bado haujasubscribe katika YouTube channel yangu, naomba usubscribe. Lakini cha pili, naomba unisaidie kushare links za video zangu pale utakapozipata. Lakini cha tatu, naomba utapofungua video yoyote katika akaunti yangu ya YouTube alafu ukaona kuna tangazo linatokea pale, basi na kuomba tafadhali, naomba usikate lile tangazo, yani usiskip ad, naomba uliangalie mpaka mwisho, kwani kwa kufanya hivyo utanisaidia mimi niweze kupata kitu chochote kidogo. Na mwisho kabisa, mimi nafanya matangazo. Unataka kutangaza na mimi? Unataka kutangaza na Davistar Mata? Au unataka kutangaza katika YouTube channel yangu ya Davistar Mata? Basi nakukaribisha sana, na Mungu akubariki sana, awe na wewe kwenye kila kitu. Asante sana.